Ndio Simba atakuwa anacheza na Azam FC, eh? Sasa hapa inanifikirisha kidogo, pengine Simba amecheza na Al Hilal kwa sababu ya kujiandaa na Al Ahli Tripoli, alafu anacheza na Azam FC kama sehemu ya maandalizi kwenda kukutana, anacheza na Tanzania Prison, I mean JKT Tanzania
JKT.
JKT Tanzania.
kama sehemu ya maandalizi ya kwenda kucheza na Azam.
Ndio maandalizi yenyewe hayo, kwa sababu zile ni mechi
Kwa sababu yani hapa kwa nini inanifikirisha? Kwa nini anacheza na ligi ambayo wako kwenye level moja?
Hivi mechi haijapelekwa mbele? Iko pale pale, mechi na Azam.
Haijasogezwa mbele, ila mechi ya
Nimejaribu tu kufikiria kwa sababu ni ngumu kupata mechi za namna hii ya level moja, eh? Ni ngumu sana.
Yes, lakini wanachojaribu kuangalia ni kuendelea kuona timu yao imefikia wapi. Yaani wale wachezaji wao mmoja mmoja bado wana changamoto. Yaani kuna wachezaji wa Simba sio kwamba wote wameimarika. Yaani bado mmoja mmoja ana changamoto.
Lakini ukiangalia na wao unaona hivyo kwamba ile mechi ya Al Hilal ilikuwa sehemu ya maandalizi ya mechi ya kimataifa kwa maana Tripoli, alafu hii itakuwa Azam.
Yes, mechi ya Al Ahly Tripoli, mechi ya Al Hilal Omdurman. Ile ni mechi ambayo Simba wameicheza kimkakati kabisa, na mechi dhidi ya JKT ni mechi ambazo wamezicheza kimkakati kuelekea kwenye mechi za kimechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahli Tripoli, lakini pia dhidi ya mechi zingine za kwenye ligi ikiwemo hiyo mechi na Azam ambayo itachezwa katikati ya mwezi huu hapa. Kwa sababu hapa katikati hakuna muda tena wa kutafuta mechi za kirafiki. Muda wa kutafuta mechi za kirafiki ndio huu hapa wa international break, ambao hizi ndio zinaanza kuchezwa mechi za mwisho za international break. Maana baada hizi mechi zikuchezwa watu wanarudi kwenye ligi.
Weekend ijayo tu hapo.
Weekend ijayo wanarudi kwenye ligi. Na Simba akirudi kwenye ligi, anarudi kwenye mechi ya kimataifa.
Yeah.
Akitoka mechi ya kimataifa anakuja mechi ya ligi. Maana hii ndio nafasi yake kucheza mechi za kirafiki ambazo zinaweza kumpa zinaweza kuwa kipimo sahihi kuelekea kwenye mechi ya kimataifa. Na unajua timu za Libya ni timu ngumu sana, pamoja na kwamba ni timu ambazo hauzioni mara nyingi zikifika fainali au nusu fainali, lakini timu ambazo zinatoa ushindani mkubwa sana. Ndio maana wanaingiza timu nne kwenye hii michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sio taifa lele mama. Sio timu ambazo ni lele mama, ni timu ambazo ni bora sana. Kwa hiyo Simba hizi mechi mbili za kirafiki dhidi ya JKT na dhidi ya Al Hilal Omdurman ni mechi ambazo wamezicheza ili kuangalia ubora wa wachezaji wao kuelekea mechi za kimataifa na mechi ya kimataifa na mechi ya kwenye ligi, lakini pia kuangalia ile progress ya wachezaji kwamba tayari wachezaji wao wamekuwa na ubora wanaendelea kuimarika kwa kiasi gani, kwa sababu kwenye hizi mechi zote ambazo zimepita Simba wamecheza mechi mbili, mechi tatu na clean sheet tatu. Kwa maana kwenye mechi dhidi ya Coast, ya Ngao na mechi mbili za ligi. Hizi mechi tatu wamepata clean sheet na wamefunga magoli takriban 8. Lakini bado ulikuwa ukispot kwa mtu mmoja mmoja, unaona bado kuna sehemu kuna changamoto kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo bado wanajaribu pia kuangalia namna ambavyo wachezaji wanazidi kuimarika, kwa sababu kocha Fadlu naye hajakaa na hakuna muda ambao amesema amekaa bila wachezaji wake. Kwamba labda Simba wamevunja kambi, wameenda likizo na vitu vingine. Yaani wachezaji wote muda wote anao tangu amejiunga na klabu ya Simba.
Asilimia karibu 90 fulani hivi unaweza.
Dimbani. Dimbani.